Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usilazimishwe.
Hatufanyi kazi kwa kuviziana. Tunaomba Jumatatu tunapopita hapa kwenye zoezi, kwa sababu umesema mhusika mwenye duka hayupo, basi risiti za manunuzi ziwepo hapa. Sasa ziwepo hapa, tutapita kwa sababu unajua chanzo cha watu kutokutoa risiti ni kwa sababu hawana risiti za manunuzi. Uongo? Chanzo cha kutokutoa risiti ni kwa sababu aidha bidhaa unayoipata unaipata bila risiti za manunuzi. Kwa hiyo unafanya biashara kiujanja ujanja, na kwa sababu hatuko kuviziana hapa, tunaomba Jumatatu tutakapokuwa tunapita tukute risiti za manunuzi hapa. Tusipozikuta tunachukua hatua.
Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usilazimishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usishurutishwe. Wafanyabiashara tuungane, tulipe kodi, tulijenge taifa letu.
Mashine haipo, ikitokea unapata mnunuzi, kwa mfano mahali hapa anataka kununua, unafanyaje?
Naweza nikaziandika sehemu, baadaye nikija mashine
Hebu tuone sehemu ambayo unaitumia kuandika
bado sijaandika, yaani tuseme leo sijauza, yaani kama haijatokezea vile.
Hilo daftari unaloandikaga
daftari lile unaloandika.
mashine ikiwa imeharibika liko wapi?
Yaani naona itakuwa yuko msikitini.
Sawa, lakini
Yaani unajua kitu pale unapopata kile kitu pale pale unaweza ukasema ngoja nitafute daftari nianze kuziandika.
unataka kuniambia mashine hii haijawahi kuharibika tangu ameipata?
Ni kweli haijawahi kuharibika.
Haya, mpigie sasa.
Itakuwa yuko msikitini. Unajua leo Ijumaa.
Hebu rudia, piga kusudi akwambie mashine iko wapi.
Risiti za manunuzi ya mizigo unazo hapo?
Mara nyingi huwa hatupewi risiti kusema kweli.
Ampewe risiti kule mnakonunua. Wewe huwa unanunua wapi bidhaa zako?
Mara nyingi nanunua mtaa wa Grey.
Mtaa wa Grey. Duka la nani?
Naenda maduka tofauti tofauti, sio duka moja.
Okay. Hakupi kabisa. Hujawahi kubahatisha hata kuchukua risiti mara moja?
Nachukua.
Hebu nisaidie moja ambayo umewahi kuchukua.
Na huwa sizihifadhi kusema kweli.
Au hifadhi. Sasa hili ni tatizo. Unajua mara nyingi hili ndilo tatizo la kwa nini watu hawatoi risiti. Kwa sababu hawadai risiti wakati wa manunuzi. Kwa hiyo na yeye haoni sababu ya kutoa risiti. Inaonyesha wazi kwamba hapo mambo sio shwari. Kwa hiyo tutarudi, maana ndio kazi yetu.
Hawa wateja wetu.
Tumeendelea kusikiliza vyombo vya habari, viongozi wetu wanasema mfanyabiashara yoyote lazima alipe kodi. Na unalipa kulingana na biashara yako, si ndio?
Unapouza
Sasa kwa ukaguzi mfupi tu tuliofanya hapa, tumebaini watu hawana mashine na watu hawalipi kodi. Na kinachothibitisha hilo ni watu kufunga maduka wakakimbia. Sasa tumeona ni vizuri tutoe maagizo. Tumieni muda huu kuhakikisha mnakuja TRA kurekebisha mambo yenu ya kodi. Asiye na tini apate tini, asiyelipa kodi tini bure.
atafute.
Asiyelipa kodi alipe kodi, asiye na mashine anunue mashine, atumie mashine. Maana tunasema Kila unapouza lazima utoe risiti. Sasa ndugu zangu,
Sawa sawa.
Sawa.
na kwa tatizo ambalo tumelipata kwa mwalimu hapa, anasema mashine yake mbovu haitoi risiti sawa sawa kwa sababu zero inagoma. Ameipeleka kwa fundi. Ni lazima tuone ushahidi wa kimaandishi ambao uko hapa kuthibitisha mashine ameipeleka kwa supplier. Lakini hapa dukani kwa muda huo ambao mashine ni mbovu, inatakiwa pawepo na kitabu cha risiti ya mkono, ili unapopokea pesa ya mtu unatoa risiti, na mashine inapotengamaa, pesa ambazo ulitoa risiti kwa mkono unaziingiza kwenye mashine. Hivyo utakuwa mashine ina mauzo yote yote ambayo yamefanyika katika biashara yako. Sasa kwa hali hii ndio maana nasema kwamba inawezekana watu wengine mnafunga maduka kwa kutokufahamu au kwa mapungufu ambayo yapo. Kwa hiyo ni vizuri tutoe kama somo elimu kwamba tafadhalini njoni TRA mrekebishe masuala yenu ya kodi, msiogope.
Agizo. Agizo.
Asante sana.
Kwa sababu nimeona kuna shida hapa.
Na jambo lingine la muhimu, manunuzi mnaofanya katika vitu mnavyoviuza ni lazima na nyinyi mdai risiti. Kwa hiyo tukija tutakuja kufanya operesheni maalum wiki ijayo. Kila manunuzi mliokuwa nayo, kwa maana simu mnazoziuza, muwe na risiti zake, kwa sababu kutokuwa nazo na nyinyi ndio inawafanya msitoe. Kwa hiyo hilo tumeona pia tuwapeni elimu ya hilo, kwa sababu kudai risiti ni haki ya mnunuzi. Kwa hiyo nyinyi mkiuziwa na nyinyi mdai, kama ambavyo na mimi nikija nitadai risiti ukiniuzia. Sawa ndugu zangu? Na mliofunga wote tumewajua, tutakuja kuwaangalia.
Alafu nyongeza, naamini mna umoja wenu.
Mmoja hapa bado haujaandaliwa.
Sasa andaeni na muombe elimu ili siku mtakayechagua tuje tukae na nyie tuwaelekeze kile ambacho mnatakiwa kufanya, na pia tuwape haki zenu. Maana wakati nyie mnataka mtendeo labda jambo fulani, wajibu kwa upande wa TRA ni lazima mnapotaka hiyo haki na nyie mtende ule wajibu. Kwa hiyo tuje tutafute siku tukae na nyie tusikilize changamoto na tuwape kile ambacho mnatakiwa kukifanya. La leo ambalo mmefunga maduka, kwa kweli sisi tulidhani tunapita tu kuwapa elimu ya kuangalia mashine, risiti na nini, na sio kwa watu wote, tunataka kufanya tu kwa mtu mmoja mmoja. Sasa nyie mmekimbilia kufunga nini? Kuashiria kwamba kuna tatizo. Sasa huo uoga muondoeni. TRA sisi ni kama partners, na hakuna mtu ambaye ni Mungu.
Kama binadamu wengine tu.
Sisi sio simba.
Tunashukuru.
Na mmeona tumekaa kwa mwalimu hapa, tunaongea naye mambo ambayo ni ya
Tunashukuru kwa somo zito mliotufikishia.
au kuna lolote ambalo hamna.
Hamna isipokuwa ni raha tu.
Yeah, kwa hiyo sasa unapofunga unakosa kile ambacho tulitaka kufunga. Si kweli jamani? Haya, mfanye kazi.
Shukrani.
Waambieni wafungue maduka.
Kwa utafiti huu tuliofanya muda mfupi hapa, imebainika kwamba kweli wapo wafanyabiashara ambao wanatekeleza vizuri wajibu wao wa kutoa risiti, lakini kuna baadhi ya maduka kama ulivyoona, wengine wanakimbia wanafunga maduka, wengine inaonekana hawana mashine kwa kisingizio kwamba ziko kwa suppliers, lakini pia tumeona hawana risiti za manunuzi za hizi simu. Kwa hiyo tumewaagiza, kwa sababu wengi tuliowapitia wanasema ni wafanyakazi Tunawapa muda wa wiki moja wawe wameweka mambo yao sawa. Ikiwa kama kuna mtu hana tini, hakikishe amepata tini TRA, maana ni bure. Lakini wahakikishe kama hawana mashine wamekuwa na mashine na wanauza kwa kutoa risiti ambazo zinalingana na malipo sahihi ya bidhaa wanazoziuza. Lakini pia wanaponunua hizi mali wanazoziuza ni lazima wadai risiti. Na baada ya wiki moja kuanzia sasa tutarudi kufanya operation kali, na watakaokuwa wamebainika tutawaadhibu kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu sasa hivi wengi wamedai kwamba hawana elimu, tumetumia muda wetu leo kuwaelimisha na tutaendelea kuwaelimisha, lakini lazima kuanzia sasa tuchukue hatua dhidi ya wote ambao watakaokuwa wamekiuka, kwa kuwa tumeshatoa muda huu.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.